Tumekuja hapa kwa sababu maalum. Jambo la kwanza, kwa miaka mingi sekta ya afya imekuwa ikitambulika kama sekta ya huduma, lakini ukweli ni kwamba sekta ya afya ni sekta strategic ya nchi. Tunapozungumza kuhusu usalama wa nchi, hauwezi kuzungumza usalama wa nchi bila kuzungumzia afya za wananchi. Kwa hiyo ni sekta nyeti, ni sekta muhimu ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikijificha ficha hivi, haizungumzwi, watu wake hawazungumzwi, hawazungumziwi. Sasa tunataka tuirejeshe kwa wananchi, na ndio sababu ya shughuli ya leo, tunairejesha kwa wananchi ili wananchi wawe nayo karibu, kwa sababu kila Mtanzania anahudumiwa na sekta hii. Kama si wewe ni mjomba, kama si mjomba ni shangazi, yuko hospitali au yupo ambaye atakwenda hospitali kesho. Kwa hiyo tunataka sekta hii izungumzwe, Watanzania wazungumze. Watakapoizungumza watatusaidia kuturekebisha au kuongeza jitihada zaidi pale ambapo tumeteleza. Na kwa sababu ndoto za rais wetu ni kuleta furaha kwa Watanzania, mwisho wa siku kuleta furaha kwa Watanzania, sekta ambayo tunaamini itakwenda kuleta furaha na faraja kwa Watanzania ni sekta ya afya. Tukifanya vizuri hapa, Watanzania watakuwa na furaha sana. Tukikosea hapa, Watanzania watakuwa na manunguniko mengi. Kwa hiyo leo tunataka tuirejeshe kwa wananchi, ili hata aliyeko kijijini ajue kwamba yuko na waziri pale kijijini.